Sasa Qur'ani hii, Qur'ani wanasema kufuata Qur'ani na Sunna. Bahati nzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuacha vitu vyote, kaweka kwenye Qur'ani. Alizungumza zamani akaambia, sikilizeni binadamu. Anamtaja Nabii Yusuf kwenye Qur'ani. Yusuf anakwenda kuomba awe yeye mtunza hazina. Hivi katika utunzaji wa hazina katika serikali gani alikwenda kuomba mtunza hazina? Ni ya Firauni. Sio Firauni wa Musa, Firauni wa kwake wa kwanza, kwa sababu Firauni ni jina la mfalme aliyetawala. Kila mfalme aliyetawala Misri alikuwa anaitwa Firauni. Yusuf anaomba, mimi bwana nipe nikatunze hazina kwa makufari, yani ni maadui wa Mwenyezi Mungu, yani unakwenda kuomba. Alafu Mwenyezi Mungu anapohadithia kwenye Qur'ani hakuhadithia akiwa na hasira na Yusufu. Jamani, kuna dalili yote Mtume sasa alikuwa anamlaumu Yusuf, kwa nini ulienda kuomba kazi kwa Firauni? Hamna. Sasa ukisoma Qur'ani kwenye muktadha wake unaona kwamba kuna mazingira Muislamu akiwa katika jamii ambayo sio, na akagundua kwamba kuwepo kwake yeye maafa yatatokea, ni lazima akakae pale. Lakini nyingine, mu'min ali Firaun. Nani kasoma kisa cha Musa na Firauni? Mwenyezi Mungu anamuita muumini wa ndugu ya Firauni. Yaani Firauni alikuwa na ndugu katika vikao vyake anavyokaa vya uungu, kwa sababu Firauni alikuwa anajiita Mungu. Kulikuwepo na muumini mmoja ni katika ndugu zake, na yeye yumo kwenye vikao vyote. Firauni akata kama mimi Mungu, na yeye yupo kakaa. Firauni anajitangaza mimi Mungu, alafu unaona kaa mle mle. Mwenyezi Mungu anamsifia. Manake hata maneno yake yalikuwa makali. Alipofika mahala akagundua kwamba Firauni sasa anavuka mpaka, ule uzalendo ukamshinda, akashindwa kuvumilia. Akamwambia Firauni, ataktulu rajula an yakula rabbi Allah. Firauni anamuua mtu kwa sababu anasema Mungu wangu, kwa sababu mkakati ilikuwa sasa imefikia. Alijificha mle mle ndani ya Firauni. Mwisho anasikia mpango ni kwenda kumuua Musa. Kwa nini? Kwa sababu amesema Mungu wangu Mungu mmoja. Sasa ndio ikabidi akamwambia, hapa umekwenda chaka rafiki yangu. Mtu kasema mimi Mungu wangu ni Musa, afu unataka kumuua. Mungu wangu ni Allah, unataka kumuua. Yumo katikati ya timu hiyo. Mwenyezi Mungu amezungumza akiwa anampongeza. Hakuwa anamlaumu eti kwa nini we muumini ali Firauna ulikuwemo mle mle. Asema wakala, tena katika sifa nzuri, wakala mu'min ala Firaun. Akasema muumini katika ndugu zake Firauni. Yumo katikati ya jopo lililopanga mikakati. Mikakati yote ilikuwa inapangwa huko, watu nani auawe, nani afungwe, nani afanywe hivi, wewe Firauni ndio Mungu. Yumo.